Anachezaje na saikolojia ya opponent. Kwa hiyo yeye amesema vile inambeba, kwa maana anatengeneza base ya wachezaji wake kuamini kwamba anatakiwa kwenda kufight na kushinda.
Baadhi ya mashabiki wanalalamika kwamba ile penati waliopewa Simba haikuwa halali. Wewe kama mwalimu unaizungumziaje ile penati?
Tunapaswa kujua kitu kimoja. Mwamuzi anakuwa na final say kwenye filimbi ile, lakini mwisho wa siku watu wanajua sheria 17, lakini kuna rule 18 ambayo anasema referee's opinion. Kama mwanadamu kuna mahali anaweza aka rule out kwamba hii ni penalty kama binadamu, na ndio maana kuna room ya kumfanya wakati mwingine wanawasamehe wanapofanya makosa. Lakini ukiangalia incidents yenyewe ni kwamba yule jamaa aliinua Daruga, eh? Sasa yule Rui ni mfupi, kwa hiyo akaenda akakumbana na kiatu kile squarely. Kwa hiyo kwa akili ya kawaida unaweza kufikiri yule aliinua kwenda kumkita kifuani, lakini kumbe alikuwa anataka kuclear, na yule kwa height yake akaenda kujigonga kwenye mguu. So A can be B, B can be A, or A and B can be equal.
Unadhani kwa uwezo wa Simba ambao wanaonyesha katika mechi hizi mbili wanaweza kweli kutetea ubingwa wao?
Of course objective ni kila mmoja ni hiyo, unaweza kutetea. Sasa kupoteza mechi mbili haimaanishi hawezi kutetea. Inategemea baada ya mechi kama hii wanapokwenda kambini wanakwendaje, na mwalimu kwa takwimu anafanyaje ile observation yake. Kuna kitu tunaita performance cycle analysis, ndani yake kuna vitu kama sita. Akicheza na kitu kimoja kimoja, by statistics anaweza akaibadilisha ile timu akaja kufanya mambo mengine makubwa. Kwa hiyo kupoteza mechi mbili it doesn't mean kwamba amepoteza ubingwa ama ameshindwa. Kinachotakiwa ni weledi wa mwalimu kwenye kufanya evaluation ili aweze kuigeuza timu kutoka pale ilipokuwa imekwamia kwenda kwenye zoni nyingine ya kushinda.
Unadhani leo ni lilikuwa pila biriani au pila mogo?
No, to me, Narudia tena leo, to me hakuna mpira biriani, kwa sababu kama kuna vyakula ambavyo ni wiki kwa mtu mwenye afya, huwezi kula biriani ukawa na afya njema. Kwa hiyo unaposema mpira biriani, to me it looks to be one-sided football. Ni more entertaining, lakini it's not competitive. Kwa hiyo wanaokuja na nadharia kinyume chake wanaweza kacheza na Simba wakati wote.
Kikosi kipana. Mwalim Kashasha, kikosi kipana. Maana kikosi kipana maana yake hata wale wachezaji ambao wanatarajia ambao wachezaji wa kikosi cha kwanza wasipokuwepo, timu inaweza kupata matokeo. Lakini tumeona tofauti na hii timu ambayo imefungwa leo. Wachezaji wachache sana wamekosekana, wanashindwa kuperform.
Nikwambie kitu kimoja.
Unadhani kuna kikosi kipana hapa?
Kuna sifa saba za kikosi kipana, saba, nitataja tatu tu kwa faida tu ya kwako. Sifa ya kwanza, unatakiwa kuwa na wachezaji ambao wana more or less the same quality. Unajua unaposajili unasajili wachezaji kwa malengo, kwa sababu una mission, unataka ubingwa. Kwa hiyo uwe na wachezaji ambao hawaachani sana quality. Ndio maana kwangu mimi kusema kikosi kipana halafu timu inaogopa kucheza sikuelewi, sababu wale mliwaona wana ubora unaofanana. That's one. Lakini tu unatakiwa kuwa na wachezaji asilimia 5 mpaka 14 tunawaita versatile player, ambao leo mimi sipo, anaweza akaingia hapa akafit. Na hizi timu zina wachezaji sana wachache versatile. Nikisema versatile ni type ya mchezaji kama Erasto Nyoni, mchezaji kama Kapombe. Ukimweka fullback anacheza, central defender anacheza, attacking midfielder anacheza, wide midfielder anacheza, holding midfielder anaweza kucheza. Sasa hizi timu zina wachezaji ambao hawana uwezo ule. Hiyo ni sifa ya pili. Lakini sifa ya tatu, lazima uwe na wachezaji ambao wanafanya rotation. Sasa unaweza kusajili wengi, kama hawa rotate unawaua mwenyewe. Unamwona Kata leo alikuwa below form, sababu hachezi. Kwa sisi tunakuwa na wigo mkubwa wa wachezaji, lakini how do you make use of them? Sababu kwenye football kuna kitu kunasema kuna quality tatu, lazima kuwe na ile tunasema match play. Ukiwanyima match play lakini una train, manake taratibu wana drop confidence, lakini kibaya zaidi ni kwamba kwenye tactical maneuver wanapungua uwezo. Kwa lazima wana wachezaji ambao they are very good kwenye technical na tactical management full time wakati timu inapocheza au inakuwa kwenye mashindano.
Wanasema mbwa ukimzoea sana unaweza ukaingia naye mpaka msikitini. Simba leo ni mechi ya pili mfululizo wanapoteza. Sasa basi, kwa mechi inayofuatia unadhani timu ambayo itakuja kushindana na Simba watakuwa na ile hali ya kusema kwamba fulani alipata na mimi nitapata?
Wakija hivyo basi benchi la ufundi hilo bovu. Wakija na mawazo kwamba Simba akafungwa na huyu na huyu na mimi nitapata, hilo benchi la ufundi nitakuwa na mashaka nalo. Normally kwenye football tunacheza the coming 90 minutes. Huo ndio mpira competitive. Kila dakika inayokuja mbele, we una plan kwa dakika ijayo mbele, sio matokeo ya fulani na fulani, never. Kwa hiyo wakija watu ambao wamejiandaa vizuri psychologically, mentally, physically, kuna kitu kinaitwa T kubwa na T ndogo plus Q. Kuna kitu kinaitwa PQ, kuna kitu kinaitwa MQ.
Sitaki kuvifafanua. Ukija na watu ambao wana component tatu zilizotimia, wanacheza na mtu yeyote hapo.
Baadhi ya mashabiki wanasema leo kocha amezingua kupanga kikosi, na baadhi ya mashabiki wengine wanafika mbali kabisa na kusema kwamba yule kocha adeserve tena kuendelea kubaki Simba. Unawaambia nini mashabiki sasa hivi?
Nasikitika kusema ndugu zangu wa Tanzania, nasikitika kusema hivyo kwamba tunarahisisha sana career ya coaching, tunarahisisha mno. Ile ni kazi moja ngumu sana. Unajua sisi tunakuwa hapa tunawakuta Uhuru hapa anacheza, lakini mwalimu alikuwa nao kwenye residential training camp, anajua ni by percentage, by average nani ameperform nini kwenye session ya siku 4 ama siku 5 ama siku 6. Hao walikuwa Mbeya, wamesafiri wamekuja Dar es Salaam. In between kuna fatigue ya mechi kule, lakini kuna ile on transit, uchovu wa safari. Wamekuja kwenye mazoezi, ni nani amekuwa mzuri kwenye perception ya maelekezo ya mwalimu. Kwa hiyo mwalimu anamleta mtu ambaye anajua amekopi vizuri kwenye training session, akija kwenye mechi ata apply the same. Ndio maana kuna kitu kinaitwa match plan, game plan versus match management, ama game management versus match plan. Kwa hiyo kama huwezi kufikiria mwalimu anajua, wewe utakuwa unaferi. Kwa hiyo niseme mwalimu bado ana deserve, lakini wasahau jinsi timu alivyotengeneza. Nachokiona mimi, mentality ya timu zetu sintazitaja, lazima uwe na culture au uwe na philosophy zaidi ya mbili kwenye kutrain team. Suppose ukienda hivi nichezeje mpira? Simba alikuwa na kila sababu ya kushinda. Of course wana wachezaji wenye uwezo mkubwa. The problem is ni kwamba they are playing the same style. Short passes all the time. Watu ili wapige makofi wa enjoy, lakini at the end of the day wao wanatakiwa kupata alama tatu.